Zitakuwa bayana siri.
Kwa majina mimi naitwa maarufu Idi Kimanja, natokea Masjidi Gaddafi hapa, nasomea hapa hapa madrasa hapa hapa msikiti wa Gaddafi hapa Madrasa Darul Maarif. Kwa hiyo mimi ni mwanafunzi wa hapa hapa madarasa hapa Darul Maarif.
Labda okay, hongera kwa ushindi.
Nashukuru sana.
Labda kitu gani kimekufanya mpaka ukaibuka kuwa mshindi katika washiriki hawa 10?
Kwa kitu ambacho kimenifanya mpaka nikashinda ni juhudi zangu tu, na kikubwa nilikuwa namuomba Mungu, sababu tangia kipindi cha nyuma sana nilikuwa na mashindano mengi nimeshiriki, karibia takriban mashindano nimeshiriki kama mara 5 hivi, na katika mashindano haya huko nyuma ambayo nimeshiriki sijawahi kushika namba 1. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mungu sana nifike nafasi ya kwanza, na nashukuru alhamdulillah, Mungu ameniwezesha leo nimebahatika katika nafasi hii na namshukuru Mungu alhamdulillah.
Labda katika huu mchujo ambao umepita mpaka ukapatikana kwa mshiriki namba 1 ambao fainali ni tarehe 3, labda nani alikusumbua katika hao?
Kufanyaje?
Katika washiriki wote unahisi nani alikusumbua?
Katika usomaji kweli wako wengi ambao ni wako vizuri zaidi yangu, lakini inshallah na mimi pia nitafanya juhudi niufikie wao, kwa sababu wengi sana ni mafundi wa Qur'ani hii. Kulikuwa na walimu wangu wengi sana ambao wanaijua Qur'ani vizuri, na nashukuru Mungu, na mimi nitamuomba Mungu tena siku ya finali nifanye vizuri alhamdulillah.
Labda wito wako kwa wale sasa ambao wao walikuwa wanashiriki lakini kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu akupenda na wao kuingia katika nafasi hiyo.
Kwa wale ambao hawajaingia katika nafasi hii ya mchujo kuingia katika finali, mimi nawaombea Mungu tu wafanye juhudi. Na mimi mwenyewe nilianguka kipindi cha nyuma, nilianguka mara nyingi sana na sijakata tamaa. Nikasema wallahi nitajitahidi tu mpaka Mungu akiniwezesha tena nije nishinde.
Kwa hiyo tusivunjike moyo, lakini kikubwa zaidi, utakapotaka kufanya vizuri, mtafute mtu ambaye kakuzidi akuelekeze. Nafikiri tunakuwaga wabishi sana katika hili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ustadhi Muhammadi Ramadhani Idi Binde maarufu kwa jina la Boki, mmoja katika wasomaji wa Qur'ani kwa njia ya tajwidi walio ndani ya nchi hii ya Tanzania inshallah.
Naam, leo ulikuwa ni jaji katika kusimamia mashindano haya, labda kitu gani ambacho umekugundua kwa vijana hao?
Kwa kweli nimegundua vitu vingi. Wana uwezo wa kusoma Qur'ani, lakini mapungufu hayaachi kuwepo. Kwa mapungufu mengi ambayo yamepatikana katika usomaji wa Qur'ani ni kwa hao waliosoma Qur'ani ni upande wa sheria pia. Nafikiri wengi sheria zimewasumbua, na pia tumewaasa kwamba kwa muda ujao basi wapate kuwapata wataalamu waweze kuwafundisha vizuri ili wapate kuja kufanya vizuri katika mashindano yajayo. Naam.
Labda unaweza kuniambia vigezo vipi ambavyo vimetumika mpaka kumpata mshindi wa kwanza mpaka 10 bora ambao sasa wao ni washiriki ambao watakwenda fainali siku ambayo imetajwa ambao ni tarehe 3 mwezi ujao.
Aha. Vigezo ambavyo vimetumika katika usomaji wa Qur'ani ni vingi, lakini nitaeleza vile ambavyo tumevitumia sisi katika kujaji. Kwanza, kigezo cha kwanza ni hukumu za usomaji wa Qur'ani kwa maana ya herufi. Maana zile herufi za usomaji ziko 28, lakini tujue kwamba zile herufi zinatokea wapi na zinasomwa vipi, zina sifa gani. Kwa hiyo ni moja katika vitu ambavyo tumeviingiza katika usomaji wa Qur'an, na ni muhimu sana mtu ajue kwamba herufi matokeo kwa Kiarabu inaitwa ni makharij al-hurufi. Kwa hiyo hayo ndio yamechukua nafasi kubwa na zilikuwa zina maksi nyingi sana katika usomaji wa Qur'an. Lakini upande wa pili ni upande wa sauti, kwa maana sisi tunaita at-tanghimi, zile naghma, yani kwamba zile sauti zina majina na zina idadi. Kwa hiyo ina maana wale ambao wamefanya vizuri katika sauti na wakazitumia vizuri, basi ni moja katika sehemu ambazo tumewajaji katika kuwaingiza katika orodha watakaosoma siku ile ya fainali.
Ndio, umegundua mapungufu kwa washiriki, labda wito wako kwa walimu wa madrasa ambao sasa ndio walezi na walimu mahususi kwa ajili ya vijana hao.
Nafikiri hili somo ni khaswi kwanza, si kila yoyote ile anaweza kulifundisha. Kwanza lazima ifahamike hivyo, hili somo lina walimu wake ni wachache, kutokana na uzoefu wangu mimi wa muda mrefu, kwa sababu mimi nimekuwa katika Qur'ani, katika mazingira haya na nimeshiriki mashindano mengi, lakini pia kuna walimu maalum wa somo hili. Mimi nilichokuwa ninashauri ni kwamba wale walimu wa madrasa ambao watakuwa ni wazuri katika majambo haya, basi hata kama ni mtu atakuwa anasoma katika madrasa nyingine, lakini akishakuwa kaitaka fani hii na anajua upande fulani kuna mwalimu mzuri, amfuate yule mwalimu amuelekeze.
Labda kwa kumalizia, kuna wazazi wengi, baadhi yao wamekuwa ni kikwazo kwa watoto wao. Mtoto anapohitaji kwenda kusoma elimu ya dini kwao inakuwa ni changamoto. Labda ujumbe gani unawapa wazazi kama hao?
Ni kwa kweli wahamasike, tunakuwahimiza, na pia wazazi wakiwa wagumu, basi pia hata mashehe au walimu wafanye kama ni sehemu katika kuwapiga dawa na kuwaeleza umuhimu wa jambo hili, kwamba wazazi wawahimize watu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amelisisitiza hilo, kwa maana amesema kwamba alimu auladakum. Mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alimu auladakum, wafundisheni watoto wenu, fa innahum khuliqu li zamani ghairi zamanikum, kwa maana hao watoto wameumbwa katika zama ambazo si zile za kwenu. Ukitizama mzazi zama zake zilikuwa zimetangulia, na mtoto pia anakuja katika zama ambazo ni tofauti na zile mzazi alizokuwa nazo. Kwa hiyo Mtume amesisitiza kwamba wazazi wawafundishe watoto wao Qur'ani, wawasukume watoto wao kuwapeleka katika walimu ambao wanafundisha Qur'ani. Ni moja katika vitu ambavyo vitatusaidia sana na vitakuza Uislamu wetu.
Kuna swala ambalo limekuwa likipigiwa kelele sana, walimu wa madrasa kutothaminiwa. Unadhani ndio sababu kubwa imepelekea mpaka sasa hivi vijana wengi wanashindwa kufuata hizo sheria?
Hii kazi ni ya Mungu. Walimu wale wa madrasa, kwa sababu mimi wengi nawafahamu, kuna baadhi yao wachache ambao wanafanya ni kama sehemu, ni kama biashara tunaweza kusema, lakini wengi hata pamoja kwamba hawalipi, lakini wanaifanya kwamba ni kazi ya kujitolea, ni kazi ya wito wa Mungu.
Kama biashara.
Lakini pia hiyo si sababu ya kwamba, isipokuwa tu ni wazazi wamekuwa wavivu kuwasukuma watoto wao kwenda madrasa basi.